الله ربي واحد وأنا بذلك أشهد، ذا مبدئي وأصوله بالرغم ممن يجحد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa baraka ala abdihi wa rasulihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd.
الله ربي واحد وأنا بذلك أشهد، ذا مبدئي وأصوله.
Msikilizaji mwema wa programu yetu hii Faida zinazobainisha Imani Sahihi, tuwe pamoja tena katika mkao huu tuangalie alfaidatu thania, faida ya pili katika faida hizi. Tutazungumzia leo neno la tauhid. Neno hili tauhid ni mustalahu wa kisharia, umekuja kwa sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, imekuja kwa hadithi ambayo imethubutu katika Sahihi Bukhari na katika Sahihi Muslim, katika sahihi zao mbili, na lafdhi ya Bukhari katika hadithi ya Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amwenye radhi na babake, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipomtuma Muadhi kwenda Yaman, akamwambia, hakika wewe Muadhi unawaendea watu katika watu wa kitabu, basi liwe la kwanza ambalo utawalingania ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Na lafdhi ya Bukhari vile vile kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu amemwambia Muadh, liwe la kwanza ambalo utawalingania wao ila an yuwahidullah, wawe watampwekesha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo twaona neno hili la tauhid, kilima cha tauhid ni mustalah wa kisharia. Kilima hii ni ya kisharia, wala si neno ambalo ni la kuzuliwa au ni neno ambalo ni mustalaha ambao ni dakhila ambao umeingia tu katika lugha ya Kiarabu na si neno la Kiarabu la, bali ni mustalahu ambao umethubutu kwa sunna, kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kadhalika imethubutu maana ya mustalah huu wa tauhidi katika kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao ni Qur'ani, kwa yale ambayo yanaonesha ndani yake kwamba tauhidi ni ile kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuthubutu na kupatikaniwa kwake vile vile na kwa majina yake na kwa sifa zake na kwa kumwabudu. Na kelma hii ya tauhid ni masdari yake ni wahadahu, yani ni kama kusema amepwekesha, au yuwahiduhu, anampwekesha, tauhidan, kupwekesha. Pale atakapojalia kitu kuwa kimoja, atakapokifanya kitu kuwa kimoja, hapo amefanya tauhid. Na kisheria kwa ujumla neno hili au kilima hiki cha tauhid ni kule kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumfaridisha Allah tabaraka wa Ta'ala kwa kuweko kwamba yuko yeye pweke na kuthubutu, na kwa kumpwekesha katika majina yake na sifa zake na katika ibada unayomwabudu nayo. Na wakale wetu wema salafu na salihi, Mwenyezi Mungu awarehemu, wamefata suna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakazungumza mustalaha kama huu wa tauhidi kutoka kwa maswahaba, kwa tabiina na wale waliokuja baada yao wakawafata kwa wema. Bali wanavuoni Mwenyezi Mungu awarehemu wakasanif, wakaalifu vitabu ambavyo ni juu ya mustalah huu wa tauhidi, vitabu vingi, akiwemo Imamu Ibn Khuzaima, Mwenyezi Mungu amrehemu, na kitabu chake cha tauhidi na wengineo rahmatullah alaihim ajmain. Na wanavyuoni Mwenyezi Mungu awarehemu wakaigawanya hii kilma au hii tauhidi katika vigawanyiko vitatu. Wakasema kuna tauhidu rububia, tauhidu al-asma wa sifati, tauhidu al-ilahia au al-uluhia. Yani tauhidi ya kwanza, tauhidi ya malezi, ulezi wa Mwenyezi Mungu, uola wake. Ya pili ni tauhidi al-asma, tauhidi ya majina na sifa, kumpwekesha Allah katika majina yake na sifa zake. Wa tauhidu al-ilahia, na tauhidi ya uabudiwa. Ni vifungu vitatu. Msikilizaji mwema, taksimu kama hii au vigawanyiko kama hivi vitatu vinafuata kitabu cha Mwenyezi Mungu na suna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kukiri kwa wanavyuoni. Kwa hivyo si kigawanyiko cha bid'a kama baadhi ya watu katika mubtadaa ambao wao husema kwamba ni bid'a kuigawanya tauhidi. La, wameyataja haya wanavyuoni vigawanyiko kama hivi kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini wakafanya taksimu kama hii? Wamefanya taksimu kama hii ili ipatikaniwe ile takribi ya maana katika akili za Waislamu na akili za waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili iwe ni wepesi na usahali wa mtu kufahamu yale yaliyoko katika Qur'ani juu ya tauhid, juu ya umoja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na hili si hivyo tu, bali ni machimbuko, ni source katika fununu zengine, katika fani za elimu zengine zote. Utaona wanavyuoni wamefanya jambo hili, wala si katika tauhidi peke yake. Na hili ni kwa sababu ipatikaniwe ile ziada ya taudhihi ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, ile ziada ya kuweka wazi kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika akili za watu. Angalia mafukaha, mfano Mwenyezi Mungu awarehemu, wamekwenda wakalifanya pia jambo hili mathalan katika milango ya swala. Ukaona kuna sharti za swala, ukaona kuna shuruti za zaka, ukaona kuna sharti za haji na mfano wa kama hayo ambayo wameyasoma kupitia kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Bwana Mtume, sasa hadithi ambazo ni sahihi. Wakafanya taksimu kama hizi ili iwe ni sahali ile ilmu kufika katika akili za Waislamu. Hili vile vile mfano katika wanavyuoni wa usuliyuna hawa wakaigawanya ahkamu, wakasema kwamba kuna ahkamu taklifia, kuna ahkamu alwadhiya, ili iwe ni wepesi na kufanya ile takribu ya ile ilmu katika akili za Waislamu, akili za mwenye kusoma. Na haya yote wakayafanya kwa kupitia kitabu cha Mwenyezi Mungu na suna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakataja katika ahkami za kisheria, hili ni haram, hili ni makuruhu, hili ni mandub, hili ni halal na mfano wa kama haya ambayo msikilizaji wewe yafahamu. Haya yote ni kuweza kufanya ile sahali ya ile ilmu na ufahamu wa yale maudhui ambayo yawafikie Waislamu. Naam, na katika tauhid baadhi ya wanavyuoni Mwenyezi Mungu awarehemu wakasema kwamba tauhid yagawanyika katika vigawanyiko viwili. Wakasema kuna tauhidul ma'rifa wal ithbat na tauhidu talab wal qasdi, tauhid ya kumjua Mwenyezi Mungu na kuthibitisha, na kisha cha pili wakasema ni tauhidi ya matakwa na makusudio. Kisha wakasema fa tauhidul ma'rifa, tauhidi ya kumjua Allah na kuthibitisha, yaingia ndani yake tauhidi rububia, na ni kweli, na inaingia tauhidul asma wa sifati vile vile inaingia katika hicho kigawanyiko hicho hicho kimoja peke yake. Ama tauhidul qasdi wa talab, tauhidi ya makusudio na matakwa, hii ndiyo ni tauhidul uluhiyya, ni tauhidi ya uabudiwa wake Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni mja yuwampokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika makusudio yake, katika nia yake, katika kumwelekea Allah tabaraka wa ta'ala. Msikilizaji mwema, tukomelee hapa, tumwombe Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa haya ambayo tuwenye kukumbushana na atupe taufiki ya kuyafata katika maisha yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.